Wale wabunge ambao mnafuatia vyombo vya habari mtakuwa mliona kwenye mitandao Mheshimiwa Lema jana akimshambulia Spika, na nitajitahidi kuongea kwa upole sana sana kama ifuatavyo. Kwanza, amemshutumu Spika kwa sababu gani Kubenea aliitwa katika kamati ya ulinzi ya Bunge, na hisi ni kwa sababu hayuko pamoja nasi, ni mmoja wa wabunge, sipendi kumuita mtoro, lakini hajakuwepo pamoja nasi. Kwa hiyo baadhi ya mambo yamempita kidogo, ndio maana akawa anasema maneno anayosema. Ni kwamba ninyi bunge mliamua hapa kwamba mambo haya yanayohusiana na usalama yaende kwenye kamati ya ulinzi inayoongozwa na Mheshimiwa Adadi Rajabu, wajumbe wake kina Pareso na wengine wako hapa. Ninyi ndio mliamua wabunge, baada ya Mheshimiwa mbunge wa Nzega mjini kutoa ushauri huo. Kwa hiyo mambo haya yameenda huko. Hayo aliyosema Kubenea yanaweza kaisaidia hiyo kamati katika kazi zake. Kwa hiyo kupelekwa Kubenea kwenye kamati ile, hapelekwi kama mtuhumiwa kitu chochote, anapelekwa ili hayo anayosema sema huko mabarabarani hayo, baada ya kuyasema mabarabarani kama mbunge, ayaseme kwa wenzake, ili kamati hiyo inapokuja hapa kesho Ijumaa kuleta ripoti ambayo ninyi mliiomba, na hayo nayo yawe ni sehemu ya ripoti. Hasa unachozoza huko Nairobi kitu gani? Hata wewe hayo ulionayo, tuna kamati hapa. Leta hayo mambo yako, iwe kwa WhatsApp, iwe sijui kwa Facebook, iwe kwa Twitter, iwe kwa utaratibu wowote ule. Hata mwenyewe uje physically. Kumbe unayajua vizuri zaidi. Kwani mnasubiri mpaka mwito na spika? Na kamati tumeunda? Si uje tu. Kwa hiyo upotoshaji wa namna hii si jambo jema. Na nitoe wito kwa mwingine yeyote mwenye habari zozote za mambo haya, kamati hiyo inafanya kazi ya kufuatilia. Badala ya kupotosha wananchi, nenda kule kajieleze ili mambo yako yaweze kushughulikiwa. Na mimi sijui kinachoendelea huko, sote tutasikia kesho watakachotuambia wenzetu. Pili, anasema jambo lile lilipotokea la Mheshimiwa Lissu siku ile kushambuliwa, shughuli za bunge zingesimama. Kwanza niseme kwamba si vizuri sana tunapokuwa na mbunge mwenzetu Mheshimiwa Lissu katika hali aliyonayo, halafu mwingine ana take advantage na kuanza kushutumu watu wengine na kujiweka yeye kama ndio mpendwa sana, ila wengine kama ndio mashetani fulani. Si vizuri. Kwa mtu mstaarabu ufanye hivyo. Bunge lingesimama kwa kanuni ipi? Mheshimiwa Sempo, mbona mkutoa hoja kwamba bunge lisimame? Mnafikiri spika ana mamlaka ya kusimamisha bunge tu? Kanuni zetu zinasema mbunge akifariki ndio bunge linasimama tena kwa siku moja. Kwa hiyo kama tunaona kwamba kuna umuhimu kwa siku zijazo kanuni zetu zikateka account into mabadiliko ya aina hii, tubadilishe tu kanuni. Spika hawezi kuwa kikwazo. Wala sio siku moja, inaweza kusimama hata mwezi, hata wiki mbili, vyovyote mtakavyoona inafaa. Lakini msimlaumu spika. Kwa mwananchi wa kawaida anachukulia, anaona kabisa kwamba la, kumbe huyu spika hakufanya hivi, huyu mtu mbaya sana. Wakati kumbe wewe ni mbunge unajua hivi vitu vilivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Lema, yani kwa kweli tunaokufahamu hatushangai sana kwamba Kubenea alipelekwa polisi kwa sababu ya mapenzi na nini, hilo wala sitaki kulisemea, kwa sababu mtu mwenye heshima, mimi simjui vizuri Kubenea kama ana familia na hisi ana familia, na huyo mbunge anayetajwa huyo Juliana Shonza, ambaye katika maisha yangu mimi nimewahi kumuona mara mbili tu. Nimewahi kumuona siku namwapisha na nimewahi kumuona siku amekuja ofisini kwangu akilia kwamba amepigwa. Sijawahi kumuona tena, hata hapo bungeni sijui hata anakaa wapi. Ndiyo sijui. Kwa jina la Mungu sifahamu. Kwa sababu sijawahi kumpa hata swali la nyongeza wala nini, sijui hata anapokaa. Kwa hiyo haya mengine wanayosema sema wao wanajua wao wenyewe. Na kama unawaheshimu watu, huwezi kutamka hayo mambo. Wao wana familia zao. Unatengeneza crisis ambazo hazina Sababu mwingine anaweza kaa na mchumba wake, unatamka maneno kama hayo, unatengeneza nini? Spika akiletewa jambo la maadili, ana kamati ya maadili, unapeleka kwenye maadili. Spika akiletewa jambo la jinai, wewe umempiga mtu, umefanya hivi, spika hawezi kushughulika hilo. Hilo ni la polisi. Huo ndio utaratibu. Hakuna utaratibu mwingine. Vinginevyo mniambie kanuni zetu wapi zinasema spika ashughulika na jinai, nitashughulika nazo. Kwa hiyo mengine haya, huyu rafiki yangu huyu. Serikali wala bunge halijasaidia matibabu ya Mheshimiwa Lissu. Siku jambo hili lilipotokea, nilieleza siku ile nilipotoa taarifa yangu. Ni gari ya Mheshimiwa Naibu Spika iliyompeleka Mheshimiwa Lissu, tena ya familia, wala sio hii ya bunge, iliyompeleka Mheshimiwa hospitali. Alipokelewa na madaktari wetu sisi wa Tanzania. Madaktari wale walifanya kazi kubwa sana. Kwa Kiingereza inatumika neno ya kumresuscitate. Sasa Kiswahili chake sijui, kinataka maelezo kidogo. Yaani kumtoa mtu katika hali iliyo mbaya sana, kumfikisha mtu katika hali ambayo sasa anakuwa uhai wake angalau, maana mtu anakuwa yuko tete tete pale 50-50. Kwa hiyo wakawa wanafanya ile kazi ya mwanzo kabisa ya msingi, ambayo kazi ile walioifanya ndio iliwezesha kumwezesha angalau kuweza hata kurushwa kwenda Nairobi kwa masaa yale na kufika kule salama. Kwa hiyo walifanya kazi kubwa sana. Na pale hospitalini alikuwepo Mheshimiwa Waziri wa Afya yeye mwenyewe, wala sio pale hospitalini alikuwepo katibu mkuu wa Wizara ya Afya, tena ndani ya theater akifanya operation na madaktari wengine. Pale hospitalini alikuwepo waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Pale hospitalini nilikuwepo mimi mwenyewe. Pale hospitalini alikuwepo Mheshimiwa Mbowe, alikuwepo Mheshimiwa Peter Msigwa, alikuwepo Mheshimiwa Silinde, alikuwepo mbunge wa Simanjiro na wabunge wengine wa Chadema na wabunge wa CCM walikuwa wamejaa pale na kafu na kadhalika. Wote tulikuwa pale na tumeshirikiana wote nyinyi wabunge mpaka saa 6 usiku wakati anapelekwa kwenye ndege kuondoka kwenda Nairobi. Katika hayo yote Lema hakuweko kokote. Leo yeye kule Nairobi ndio atutuhumu sisi wote kwamba hatukumtakia mema mwenzetu. Kweli? Jamani, hata ukiwa mpinzani, upinzani wa Tanzania huu, haki ya Mungu. Katika mjadala tuliokuwa nao pale, hao viongozi wote tukiwepo pamoja, tulielezea jinsi ambavyo taratibu zetu zilivyo, na nyinyi mnazijua. Sisi wabunge tuna bima wote, pamoja na mimi na waheshimiwa mawaziri wote hao, na bima yetu inafanana. Na bima yetu ni ya National Health Insurance Fund. Bima yetu tunatibiwa katika hospitali tukiwa hapa Dodoma hii ya mkoa au kokote kwingine katika hospitali za serikali. Rufaa yetu ni hospitali ya taifa Muhimbili. Baada ya hapo rufaa yetu ni kupelekwa India katika hospitali za Apollo. Ndio taratibu wetu. Sasa amenituhumu wewe ulienda kutibiwa kwa gharama kubwa. Mimi habari ya gharama siwezi kujua kwa sababu ni bima. Siwezi kujua kama ni gharama kubwa, gharama ndogo, gharama za katikati. Mimi nafikiri swala la gharama wala sio. Kama ningekuwa nimeenda huko kwenda kucheza disco, ungeweza kunilaumu.